Yuko kwenye mikono salama, yuko wasafi. Hata kama watu ni wapenzi, huwezi kujua. Kama mtu na bosi wake huwezi kujua. Unajua sometimes kuchangamsha genge tu, upendo tu. Yule ni bosi wake. Babu Tale anasema mimi sijui.
Tumeona Hamisa Mobetto aliweza kusema kwamba aina nyingine ya uchawi ni kutompa mwanamke wako hela na kuwa na wivu juu yake.
Ndio uwezo wake mpenzi wangu ulipofikia. Kwa hiyo nitafanyaje? Mimi nimefurahia.
Kariakoo, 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 Kariakoo.
Oya, chap tuondoke, chap tuondoke.
Unajua Zuchu amepambana, alafu pia yuko kwenye mikono salama, yuko wasafi. Unajua Wasafi timu kubwa sana, kuna mashabiki wengi, wanapendwa na wengi.
Akili itazunguka, zunguka, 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 itazunguka.
Alafu pia wanawekeza, wanainvest kwenye mziki wao.
Unanichezesha kwaito, okoro waito, you dey give me banana, your love is banana.
Ndio maana unaona hata mimi mwenyewe niko hapa nawawakilisha.
Zuchu, watu wengi sana wanakuwa wakimfananisha Zuchu na Nandy. Wewe kama wewe, Fasri, Nandy na Zuchu, yupi ni bora kwako?
Ujue kila mtu ana ubora wake, huwezi kufanisha watu. Ndio maana yule anaitwa Zuchu na huyu anaitwa Nandy. Kila mtu ana vitu vyake tofauti, ambaye mimi nina kitu ambaye wewe huna na wewe una kitu ambaye mimi sina. Ndio maana majina yetu yako tofauti na sura zetu hazifanani.
Wewe kati ya Nandy na Zuchu, unadhani nani ni bora? Wote wapo sawa au wewe nani ni bora? Lazima yupo mtu ambaye ni bora zaidi ya mwenzake.
Hapana, kila mtu ana ubora wake. Siwezi kusema nani ni bora, hatuwezi kushindanisha. Ujue tunapofeli sisi wa Tanzania ni kushindanisha badala ya kuwasupport wote waende juu. Ukishindanisha ni kwamba mmoja unamshusha ili mmoja aende juu. Wote waende, mziki wa kwetu Tanzania wote waende. Tunatakiwa tuwasupport, tuwapush wote waende. Sio tunamshusha mmoja afu mmoja aende juu, haiwezekani. Otherwise utakuwa unampandisha mmoja, mmoja anashuka na huyu mwingine anapambana peke yake, sio naye atakuwa anashuka. Wakienda wengi ndipo tunaanza kufanikiwa. Akikosa huyu atapata huyu. Sasa niambie, kama sasa hivi kwenye hizo tuzo wangekuwa wasichana kama watano sita wa Tanzania, na kwa au watatu,
Swahili, but we can make it. We're gonna make it. We have to make it.
lazima tuzo ije nyumbani. Sasa hivi anapambana peke yake, hapo umeona wanaopambana nao ni kina nani? Hatari.
Hizi atatoka pale.
Tuombe Mungu watu wapige kura, tutachomoka.
Thank you everybody who has been supporting me. It's been 2 years.
Pia nikuvute kidogo, umeona Diamond Platnumz juzi aliweza kupewa zawadi na Zuchu ya cheni, lakini wakati anapewa ile zawadi kuna moja kati ya moment aliweza kupigwa busu. Watu wengi sana wakaja wakawa mashabiki wanazungumza, oh, Diamond Platnumz inakuwaje? Lakini Babu Tale akatoa comment yake kwamba anamuomba Diamond Platnumz aoe haraka, lakini Diamond Platnumz akajibu kwamba lile busu ni salamu ya Kijerumani. Wewe unaizungumziaje hili swala?
Unajua hata kama watu ni wapenzi huwezi kujua, kama mtu na bosi wake huwezi kujua. Vitu kama hivyo. Yeye mwenyewe umeona amesema ile busu la Kijerumani ni upendo tu. Yule ni bosi wake. Babu Tale anasema mimi sijui. Unajua sometimes kuchangamsha genge tu.
Okay, sawa. Bila shaka Vasri the DJ, wewe pia ni mdau mkubwa wa mitandao ya kijamii. Tumeona Whozu na Wema Sepetu. Whozu ametangaza ndoa 2023 kwamba atamuoa Wema Sepetu. Unadhani hili linaweza likafanikiwa?
Huwezi kumsemea mtu, inabidi umuulize Whozu mwenyewe ataoa. Wewe niulize mimi nitaoa, atakwambia sioi.
Wewe unavyoona itafanikiwa hili?
Siwezi kujua, huwezi kujua mipango ya watu. Kwanza sina ukaribu nao kivile.
Mmeanza, mmekaa kwenye mahusiano
Ni kama miaka 3, si ndio?
Lakini tuhesabie kuanzia nyuma, kuanzia kwenye uwizi.
Whozu amepitia vitu vingi sana. Sasa hivi sio Whozu, ni Baba Lola.
Hapo siwezi kuwaongelea, unajua.
Nimemfunika huo.
Eti nani kamfunika mwenzake?
Okay, Vasri the DJ. Umewahi kumuonga mwanamke?
Kuonga vipi? Kuonga ni pale unapoweza kumpa mtu kitu ambacho uwezo wake ni mkubwa, yani yeye mwenyewe hawezi kukimudu, pale ni kuonga.
Unamnunulia mtu gari ambaye yeye ana uwezo wa kununua hiyo gari ni kumuonga. Lakini kama wewe unajiweza kwamba mimi na uwezo wa kununua magari 10 moja nikakupa, hiyo sio kuonga. Lakini kama unampa mtu ambaye yeye hawezi kununua wala kumudu hicho kitu, unamuonga.
Hapo ndo unamuonga. Kwa hiyo basi hajawahi kuonga.
Ah, mimi sijawahi kuonga.
Sikia, unajua kwenye mziki kila mtu ana mshikaji wake, kila mtu ana rafiki yake. Alafu mziki una generation. Speaking about generations zinabadilika, kuna watoto ni wabaya. Kuna watoto ni wabaya. So I know this brother, he got love for me as I do. So nikipiga hii ngoma, and if you know you're part of this song, please pull up on stage. Yo, my brother. Yo, my brother. Sound boy.
I love you. Yo, this is my brother. My fucking brother.
Everybody say yeah.
Hey, nataki mpaka nikukose ndo nijudie. Ama uondoke ndo tena nilie. Eti mpaka unitoke ndo niseme nataka nikuambie. Kama nakupenda kila nikiamka. Na usipotoka machoni mwangu sitamani hata kula, nahisi raha utamu unaikosha nafsi yangu, umejifungia moyoni mwangu, yani na furaha naona raha utamu unaikosha nafsi yangu. Hivi ulikuwaga wapi kipindi naumizwa? Baby, hasa ni bebe nikubebebe, domo zege wakatengele, utege kiunolege, utatoboa shati na kitunde, hani nakupendaga. I love you. Te amo, te amo. Hey, hani nakupendaga.
Yo, bro, I wanna speak this louder.
Okay.
You're doing very great. You're fucking star. I'm your big fan. Unafanya vizuri sana. As you say, huna baya na mtu na mimi sina baya na wewe. You know I got love for you. Eti chonde chonde. That's fucking body. God love you, bro. Bless man, bless man. Yo, nawapenda sana. Thanks for coming out tonight. This is Chui, Vanny Boy. We're gonna mix next time. Lakini sikia nikwambie, kama unatafuta hela zako, kama unafanya michongo yako, wewe ni yani wewe ndo kila kitu. Usisikize mtu yote akudisappoint, au sio bana? Tume struggle, tumeteseka, now we got that fucking money. You already know. Let's go.
Tumeona Hamisa Mobetto aliweza kusema kwamba aina nyingine ya uchawi ni kutompa mwanamke wako hela na kuwa na wivu juu yake. Wewe kauli unaizungumziaje?
Ndio uwezo wake mpenzi wangu ulipofikia. Kwa hiyo nitafanyaje? Mimi nimefurahia.
Sasa inategemea kwanza na yeye wanaume wanaokutana nao. Pia na mimi sijawahi kukutana na mwanamke ambaye ananiomba hela cha kwanza. Wote tunajiweza, kila mtu ana kazi zake. Kunatokea yani mimi nikutoe dina labda tumeenda kula, hiyo ni kuonga, hamna, sio kuonga. Hizo ni kuenjoy tu. Sasa nifikie time nakupa hela, nimefanya nini?
Okay, sawa, nikuhamishe kidogo. Diamond Platnumz tumeona magoma aliyoshirikishwa mawili. Kuna ile la Superstar
Mpaka na kera na jina na hela.
aliyoshirikishwa na Costa Titch pamoja na Jugin aliyoshirikishwa na msanii kutoka India.
Nakupenda Regina, nakupenda Regina.
Kati ya hizo ngoma unadhani ni ngoma ipi Diamond Platnumz ametisha zaidi?
Ngoma zote ametisha, umeona namba zake lakini?
Yeah.
Umeona namba zake?
Yeah, of course.
Ngoma zote zimetisha. Unaona Kolo umeisahau na Pato Ranking.
They give me fever, I done the shiver when you hold me tight. When you my knees.
Baby, I Kwa ni unyama yani. Diamond ni kuua.
So far so good, mwaka huu ana picha nyingi na bado zingine bado anarekodi. Zinaweza zikatoka, tusubirie. Ngoma kibao.
Okay, tumalizie na hili hapa. Alikiba, yani nikikwambia chagua kolabo kati ya Alikiba na Diamond Platnumz pamoja na Harmonize na Diamond Platnumz, kwa sasa hivi kolabo ipi unaitamani?
Mimi na mimi katika mimi sana, na ndio maana hata katika EP unaona ni collab chache sana.
Kolabo wao wenyewe ndio wafanye. Sisi mimi ni DJ, mimi nitapiga tu.
Naomba uchague sasa, na umepewa option uchague.
Hata nikichagua haiwezi katokea. Sasa nitakuwa nafanya nini? Wachagua wao wenyewe, kama wanaweza kufanya wafanye, sisi tutapiga tu.
Na nitakwambia kweli kabisa, mimi miongoni mwa watu ambaye hali na heshima yake ambayo nampaga kubwa.
Kama kuna labda uhasama kati yao na Diamond.
Sio kweli, ni labda tu haijatokea, na ikija kutokea utaona tu.
Mimi ngoja nikwambie kitu, mimi nipo kusupport muziki wa nyumbani kwetu. Ukifanyika nitafanya, usipofanyika naye sifanyi.
Hebu tuambie, umepewa option, chagua pasiri. Collab ipi unaitamani kati ya Alikiba na Diamond Platnumz au Alikiba na Harmonize kwa sasa hivi?
Mimi bado sijaona chochote.
Bado hujaona. Nakubali mzee wangu.
Nakubali sana.
Shukrani.
Yameisha.
Oya, chap tuondoke, chap tuondoke.